Basi kuombe sasa, tega masikio yako, fungua moyo wako ili neno la Mungu ukaweze kulisikia na likaguse moyo wako, ili liweze kukaa mahali hapo unapoingia katika maisha yako ya kila siku. Basi neno la uzima ambalo litakuwa limehifadhiwa ndani ya moyo wako litakusukuma kutenda na kutekeleza kila ambacho Mungu ahitaji ukifanye katika safari yako tunapomsubiri marejeo yake. Katika Kutoka ile sura ya 16, twende hapo. Kutoka sura ya 16, tutaanza na lile fungu la 4, tutakwenda mpaka fungu nadhani la 6 au la 7. Msomaji.
Ile Kutoka 16 na lile fungu la 4 anasema, ndipo Bwana akamwambia Musa,
Ndio. Ndipo Bwana akamwambia Musa,
tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni.
Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanakwenda Kanaani, walipofika katika jangwa la Sinai, siku moja wamesafiri kwa siku kadhaa, wamejikuta wameishiwa chakula, hawana chakula. Ndipo wakaanza kumlalamikia na kumnung'unikia Musa na Haruni kwamba mbona umetutoa katika nchi ya Misri ambapo tulikuwa tukila tukinywa na kushiba, umetuleta hapa jangwani, sasa hatuna chakula, tutafanyaje? Tunakwenda kufa sasa. Ndipo Mungu akamwita Musa na Haruni, ndipo akasema maneno haya yafuatayo. Soma. Akasema,
Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni.
ndiyo, ndiyo, tazama nitawanyeshea mkate wa wapi?
Wa mbinguni.
Wa mbinguni. Mkate nitawanyeshea, yaani kama vile mvua. Anaposema nitawanyeshea, yaani mkate ulishushwa kutoka mbinguni kama mvua kwa wingi katika jangwa la Sinai, mahali ambapo watu wa Mungu wako. Mvua ya mkate ikanyesha kutoka mbinguni. Ehe.
Na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku
Na hao wana wa Israeli wote watatoka, watakwenda kwenda kuokota kila siku huo mkate,
sehemu ya siku,
yaani wataokota, yaani sehemu ya siku hiyo, yaani watosheleza siku hiyo.
ili
Ehe.
nipate kuwajaribu.
Aha, kumbe pamoja na kwamba Mungu anawashushia mkate, anawanyeshea mkate kutoka mbinguni, lakini ndani yake kulikuwa na nini?
Jaribio.
Nitawajaribu. Kwa sababu amesema unapokwenda kuokota huo mkate, uokote sehemu ya siku hiyo tu. Kumbe Mungu pamoja na kwamba anatoa riziki hiyo, lakini ndani yake kulikuwa na jaribu. Ehe.
Ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Ndiyo. Aha, kwamba kumbe kwamba watoke waende wakaokote huo mkate kwa siku hiyo, ili nipate kuwajaribu kwamba je, watasikiliza sauti yangu, wataitii sheria yangu au la? Ehe.
Fungu la 5.
Ndiyo.
Kisha itakuwa siku ya sita
Kisha katika safari ya kuokota, siku ya kwanza wakaokota, siku ya pili Wakaokota ya tatu, ya nne, ya tano, wanaokota. Kila wanapookota wameambiwa uokote cha kukutosha siku hiyo tu, usiokote na cha kesho. Si mimi nipo hata yani kila siku mimi nipo, nitakulisha. Leo nimekushushia mkate na kesho tena nitakushushia, na kesho kutwa nitakushushia. Yaani usiokote na cha kesho. Okota cha kutosheleza siku hiyo tu. Lakini siku ile ya sita, anasemaje?
Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoyaleta ndani,
Kisha watayaandaa yale waliookota huko na kuyaleta ndani ya hema zao.
nayo yatakuwa mara mbili kuliko walivyookota kila siku.
Aha, kwamba siku ya sita atakapotoka mtu kwenda kuokota, basi aokote za kutosheleza siku ngapi? Siku mbili, ya siku hiyo ya sita na ya kesho yake okota. Lakini kabla ya siku ya sita ilikuwa ni kuokota siku moja tu ya tosha. Kesho tena mkate utaonekana.
Musa na Haruni
Ndiyo.
wakawaambia wana wote wa Israeli.
Ndipo Musa na Haruni wakaenda wakawaambia watu wote wana wa Israeli habari ya mambo hayo Mungu aliyowaagiza wayafanye. Fungu la saba mwisho.
Fungu la 7 anasema, na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana.
Ndiyo. Ishia la sita. Asante. Asante. Kwa hiyo somo letu hapo linatufundisha Mungu anatujaribu ili tuone kwamba, ili aone kwamba je, watu hawa watatii, watatembea katika sheria yangu. Wana wa Israeli walikuwa katika jaribu. Kumbuka kwamba kwanza wamemlalamikia Musa kwamba njaa inatuua, hatuna chakula sasa. Ndipo Mungu akasikia, akamwita Musa na Haruni kawaambia, nenda kawaambia wana wa Israeli kuanzia kesho wataanza kuokota mana, iliitwa mana, yaani mkate ulioshuka kutoka mbinguni, yaani chakula ambacho kinatoka moja kwa moja kwa nani? Kwa Mungu, yaani bila kujua kwamba kama ni mkate huo umeokwaje. Yaani mtu hajui kwamba umeokwaje na kwa matirio gani. Je, ni wa ngano? Je, ni wa shairi? Je, ni wa mbegu ya aina gani? Yaani hujui, lakini ni mkate ambao Mungu mwenyewe kutoka kwenye jiko lake ameuandaa mkate akawashushia wanadamu kwa wingi kama mvua. Lakini kumbe Mungu anataka awajaribu. Sasa sharti lilikuwa kwamba unapokwenda kuokota, okota tu ya siku hiyo inayokutosheleza kula na kushiba kwa siku hiyo. Usiokote mara mbili kwamba na kesho nitaokota. Mungu anasema na kesho vile vile nitashusha mkate. Lakini siku ya sita, hapo ndipo lilipokuwa jaribu sasa. Anawaonesha kwamba je, Mungu anachokisema ni kweli? Siku ya sita kwambia unapokwenda kuokota, okota sasa mara mbili. Ya siku hiyo ya sita utakula, lakini ya kesho yake tunza. Sasa katika safari ya wana wa Israeli wakiwa jangwani, baada ya kupewa neema hiyo, wengine unajua katika wingi wa watu, hata kwetu hapa, pamoja na kwamba tuko wachache, lakini tuko wengi.
Jambo lolote linapokuja utalipima tu kwa namna watu watakavyolipokea. Kuna atakayezingatia, lakini kuna ambaye hatafanya nini? Hatazingatia kila ambacho kimesemwa. Wengine walianza kwenda kuokota ile mana, wanaokota ya siku hiyo, lakini wengine wanaokota tena na ya kusaza. Baba, inawezekana kesho kukacha bwana, labda unajisikia hali yako si nzuri, usiweze hata kutembea kwenda kuokota huko, hasa utashinda njaa. Nijisikia kahoma homa kidogo, inawezekana kukacha vinginevyo, ngoja niokote tu na vya kesho. Mtu anakwenda kweli anaokota na nyongeza anaweka. Kilichotokea kwamba yule aliyeokota vingi, kwamba kukipambazuka ni hata nisipoenda kuokota, si tayari ni mimi nimeweka na akiba. Alipoviangalia kesho yake anakuta vimekuwaje? Wasoma Biblia walikuwa na vikuta vimekuwaje? Vimeingia mabuu, yani vimechacha. Kiswahili cha kileo kimechacha, yani hakifai kabisa hata kuliwa. Tayari hapo kumbe kweli Musa alituambia tuokote vya siku moja tu, kumbe vikibaki matokeo yake ndio haya. Basi kwa vile anaona vimeingia mabuu, anaenda barabarani sasa huko anaokota tena. Lakini siku ya sita walipookota na vya kesho yake, kulipopambazuka ile siku ya saba, wakakuta ile mikate safi kabisa, yani kama walivyoiokota jana. Wakala wakashiba. Hapo Mungu alitaka awafundishe uaminifu, kwamba Mungu anachokisema, je, unatii? Hapo ndipo somo letu mchana wa leo limejikita ya kwamba je, uko tayari kutii sauti ya Mungu? Mungu kama amesema fanya hivi, ndivyo tunavyofanya. Katika fungu hili la sura ya 16 la Kutoka tunajifunza jambo muhimu sana kwa siku ya leo. Jana ilikuwa ni Ijumaa, ambayo ni siku ya sita ya juma. Kama tungelikuwa jangwani jana, tulitakiwa tuokote pishi ngapi? Pishi ngapi? Mbili. Leo ni siku ya kula tu, hakuna tena kutoka kwenda kuokota. Si ndivyo mlivyofanya na jana? Yawezekana wengine sio. Yaani jana ambayo ni siku ya sita, kwa muktadha wa fundisho la Kutoka sura ya 16 fungu la 4 mpaka la 6, hapo Mungu alitaka kuwajaribu wana wa Israeli kwamba je, watatii maagizo na sheria yangu? Leo katika safari yetu ya imani tuna siku sita za kazi ambazo Mungu alisema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Siku ya jana wanazuoni wako wanatufundisha, wanatuambia eti ni siku ya maandalio, siku ya kujiandaa. Kujiandaa nini? Kujiandaa kesho yake kuna tukio maalum la kumwabudu Mungu wetu wa mbinguni. Siku hiyo masaa yote 24 yanayotengeneza siku, hakuna kufanya kazi yoyote. Tena Mungu kwa kuwajaribu, alipowajaribu wakasafiri kwa mwitikio, lakini ndani yao, kati yao wengine hawakuitii sauti ya Mungu. Wakawa wanakwenda wanaokota pishi mbili, wanakuta vimeharibika. Sasa wewe fikiria, Mungu ameleta, ameshusha mkate wake kutoka mbinguni, halafu kesho na ukuta umeingia mabuu, umeoza, si umemtia hasara eh? Yaani hujui thamani ya huo mkate, kwamba amekutengenezea mkate kwa bei gani, kwa thamani gani. Leo kesho unakwenda unashuhudia umeliwa mabuu, umeoza, unazoa, unaenda kutupa. Unatupa mkate ulioshuka kutoka wapi? Mbinguni, unakwenda kuutupa jalalani. Mungu alikuwa anawaangalia watu hawa, anasema kweli watu hawa wako wenye shingo ngumu, hawasikii hata sauti yangu. Kwa mfano huo huo, leo katika safari yetu ya imani tumeambiwa siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni ya kumwabudu nani? Ya kumwabudu nani? Mungu. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Hivyo siku ya jana ambayo ni siku ya sita ni siku ya maandalio, kujiandaa kwa ajili ya leo, ili inapofika siku ya leo kama hivi leo, tunatumia vile ambavyo tumeviandaa jana. Wana wa Israeli waliambiwa, nimewaambia hivyo ili niwajaribu. Na leo Mungu anatuangalia kwa kutujaribu vile vile. Wangapi wakitoka hapa wanaenda kutumia vile ambavyo wameviandaa jana? Hawatahangaika tena kwenda kukimbia sokoni kununua haka na haka, haka na haka napeleza na nini, kimbia fulani, nenda nenda, leta leta, nilisahau kana nini. Wangapi wanakwenda kuandaa vile kula vile walivyoandaa jana? Hebu nione mikono juu ya watu wa namna hiyo. Haya, nimeona mikono michache, kuna mikono mingine haijanyoka juu, kwa maana kwamba hawakufanya maandalio. Ina maana toka hapa wanaenda wanafanya jambo fulani fulani ili wapate kula au wapate kufanya jambo lolote linalostahili miili yetu. Sasa kwa neno hili ambalo tunajifunza mchana wa leo, kuanzia leo na kuendelea, Mungu anasema anatujaribu. Ijumaa ambayo inaitwa Ijumaa leo, ambayo ni siku ya sita, ni siku ya kujiandaa kwamba kesho, kuanzia leo Ijumaa na kesho Jumamosi ambayo ni siku ya saba, nitakula hivi. Kuanzia usiku wa jana, jua linapokwenda kuelekea kuzama, uhakikishe kila kitu umefanya nini? Kila kitu kimekamilika. Umekwenda kuokota, umeokota, umeokota, umeokota. Inapofika ile saa 11 inaelekea saa 12, jua linakwenda kuzama. Sasa kila kitu kimekuwa tayari. Kama ni mapishi yamekamilika. Ile saa 11 kila kitu, na hasa akina mama, ili mlisikilize sana. Sisi wa baba ni kweli sisi tuna mambo yetu ya kufanya huko Ndio wahemezi wa kuleta kwamba mama chukua hiki na kadhalika. Lakini yawezekana kabla sijaondoka, hebu mama hakikisha kwamba si leo ni siku ya Ijumaa, acha kila kitu. Nikisema oh mama, kwa kweli sina chochote, hebu ngoja nikimbie nikahangaike huko. Basi nenda kimbia kahangaike, lakini ujue leo ni siku ya ngapi? Ya sita, ambayo ni siku ya nini? Ya maandalio. Hakikisha fanya la kwako huko na kadhalika, lakini ile saa 8 uhakikishe kila kitu umeshakusanya huko, niletee, ili ifikapo saa 11 kila kitu kiwe kimekamilika. Saa 12 inapofika, oh mama, ita wanao kwamba tayari mmeshaoga. Oh, tumeshaoga. Kama bado, haya nendeni bafuni muoge kadhalika, mjiandae, Sabato inaelekea kuingia. Unahakikisha mama kila kitu kiko tayari. Chakula cha kuliwa usiku kiko tayari, chakula cha kesho kiko tayari. Sabato jua linapozama, unaita watu wako wa nyumba yako, karibuni sasa tufanye ibada ya kumkaribisha mgeni Sabato. Haleluya. Familia inakusanyika sasa. Yawezekana na baba naye atakuwa kama sasa baba wa leo anayesikia sauti ya leo, naye atakuwa amefanya huko mihangaiko, amehakikisha mambo yote yako sawa. Ile saa 12 tayari yuko nyumbani, amesha kwenda wauani, ameoga, amemaliza kuoga, kwa sababu tayari maji amekuta mama ameandaa tayari. Saa 12 tayari yuko safi. Mama anasema jamani, muda wa ibada umefika, njoni tumkaribishe mgeni wetu. Jua linapozama tu, wimbo unafunguliwa, watu wanaanza kumwimbia Mungu, kumsifu Mungu, wao wanamsifu kwa kumwimbia. Baadaye neno la Mungu linasomwa, watu wa familia wanaingia kwenye maombi ya kumshukuru Mungu kile alichowatendea kwa safari ya siku 6. Bwana mrudishia Mungu shukrani kwamba Baba, tunakushukuru, umetulinda siku 6 hizi zimemalizika, umetulinda, umetupa afya nzuri. Haleluya, tunakushukuru. Sifa, heshima, wema unastahili wewe. Na sasa tunakukaribisha uwe mgeni wetu katika familia yetu. Sabato takatifu yako iliyo siku yako takatifu tunaikaribisha sasa. Neno la Mungu linasomwa, ibada inamalizika, watu wanakuwa sasa ndani ya masaa matakatifu. Sheria inasema usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako wala mjakazi wako wala mtumwa wako na kadhalika. Kwa hiyo siku saa takatifu zinaanza, familia imeshamkaribisha mgeni Sabato, wanajiandaa sasa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu ameshamkaribisha, yuko mlangoni kwao, anazungumza pamoja nao. Tayari chakula kinatengwa, mnakula, mnashiba, mnafanya ibada ya usiku kwa ajili, yawezekana hata ibada ya kukaribisha mgeni Sabato imetosha kabisa, kwa sababu hapo tayari imemkaribisha mgeni Sabato. Mungu yuko hapo, mmemwomba mlale kwa amani. Unapopambazuka ile ya asubuhi, Ellen G. White wakati akifundisha somo hili, alipokuwa akiangalia mazingira ya Amerika, kile kipindi cha baridi, kipindi cha baridi, yeye akafundisha akasema, unapoikaribisha siku ya Sabato, unapopeleka maji bafuni, ukaoga, ukapaka mafuta yako, inatosha, inatosha. Kesho asubuhi piga mswaki wako na kadhalika na hivi, jiandae kwenda wapi? Katika Nyumba ya Mungu. Lakini watu kwa vile neno la Mungu linatafakariwa katika mazingira mengine, kuna kipindi cha joto, lakini si joto tu, mwili una tabia ya kujifua. Wataalamu wa afya wanalikubali hilo, wanafundisha hivyo kwamba mwili kadri unavyoendelea kuishi huwaga unajifua. Unapojifua unapokea, baadaye unatoa, si ni kweli? Kwa maana kwamba yawezekana mtu umesweti, joto limekupiga ukaona jasho na kadhalika, na katika kutoa jasho hivyo maumbile watu tunatofautiana. Wengine wanatoa harufu. Tena si kwamba wengine wote, mwanadamu yeyote anatoa nini? Harufu. Ndio maana jasho likikutoka, yule ambaye si mwenzi wako ukipita jirani naye atasikia kaharufu fulani tu kamepita, ila kwa muhusika anakaona ni kazuri tu, si ni kweli? Nani anayejichukia? Anayechukia harufu yake? Kila mmoja anaona yuko vizuri tu, lakini kwa mwenzi wako utaona harufu fulani kamepita. Hivyo mwili hapo unajifua. Sasa ili uondoe ile harufu, ni jambo jema kwenda kuoga, uondoe ile harufu ya mwili, sababu mwili umetoa jasho, taka zimetoka ndani ya mwili, basi uziondoe ili uwe nadhifu. Hata unapovaa nguo yako ukiwa safi, umeondoa na kaukwapa kale kameondoka. Hata wengine wanaweka na vimalashi kidogo, napuliza kimalashi kidogo angalau kukata kale ka harufu. Unajua wanasayansi wakatufikisha hapo kwamba kuna karosheni kazuri ka kuondoa ukwapa. Kaukwapa kanapotelea humo. Hata unapokaa na jirani yako hapo, anapopumua anapokea kaharufu kazuri, kaharufu rafiki, sio kale kaharufu kakimtembelea anajitahidi kugeukia upande, akiomba mhubiri amalize mapema ili aondokane na adha hii. Unaona, sasa wanasayansi wakaleta kwamba angalau kupoza kale ka ukwapa, anatengeneza ka lotion kidogo na nini, ka sabuni kazuri tu, mafuta tuzuri na kadhalika. Kwa hiyo pamoja na kwamba Ellen G. White aliwafundisha wa Amerika huko kipindi cha baridi kwamba anapofanya maandalio, anapooga ile jioni, amemaliza kabisa, kesho ni kupiga mswaki na kwenda kanisani. Lakini katika kutafakari neno la Mungu, kulitafakari, tukaona kwamba hapana, neno la Mungu halijapokuwa halipingani, lakini miili, ili tukamwabudu Mungu katika uzuri. Uzuri. Mungu ni msafi, Mungu ni mwana matengenezo wa afya. Unapokuja mbele zake mchafu mchafu, ndio maana mpaka akasema zile nguo ambazo zimevaliwa wiki nzima, umezivaa wiki nzima huko, siku ya Sabato usizivae. Angalia nguo nzuri uliyoiandaa vizuri, umeifua, umepiga pasi, hiyo ndiyo utaivaa siku hiyo. Kama ameelekeza na hilo, sembuse kuoga, uwe nadhifu, uwe safi. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ambao wana wa Israeli waliambiwa nenda ukaokote kwa siku pishi moja tu inakutosheleza kwa siku hiyo. Siku ya Ijumaa, siku ya Juma, siku ya sita ya juma, nenda ukaokote sasa mara mbili. Hapo waligusa kwamba vya kesho uviandae leo, vya kesho uviandae leo. Kesho ukienda barani hutaviona. Na kweli kuna wengine Ijumaa Unajua Mungu anaposema ninawajaribu, alikuwa akijua ya kwamba kati ya watu hao wako wenye mioyo migumu ambao hawasikii, hawako tayari kusikia neno la Mungu. Wengine siku ya sita akaokota siku cha kumtosha tu siku hiyo. Kesho anasema si kesho vipo tu. Angalia kwa duka tena mwelekee. Unaona? Siku ya saba anashika njia kwenda baharini kwenda kuokota. Hey, tembea huku na huku, anatupa jicho huku na huku hakuna, huku na huku hakuna, huku na huku hakuna. Mwisho anarudi nyumbani hana nini? Hana mkate, lakini njaa inafanya nini? Sasa habari gani? Salama kwa jirani tu, jirani. Habari za leo? Mna chochote humu? Si kumjaribu tu jirani yako. Uliambiwa kabisa kwamba kiongozi alisema siku ya Ijumaa au siku ya sita ya juma ni kuokota mara mbili. Sasa mbona jana wewe kuokota? Oh, jamani mimi si nilipitiwaje? Leo niokota mara moja tu, yani vya jana tu vimeisha. Leo wanangu za watoto wanalia hawana chakula. Sasa unaleta jaribu kwa jirani yako, ni kumjaribu. Siku ya leo Mungu anasema anatujaribu ili aone kwamba je, hawa ni watu wangu kweli? Siku ya leo ni siku ya utakatifu wa Mungu, sio siku ya kwenda kufanya mahemezi, sio siku ya kwenda kuanza mapishi. Lakini Mungu akatuambia vile ulivyoviandaa jana, andaa vyakula ambavyo ni rafiki kuvumilia, ambavyo unaweza ukapasha tu moto, ukapasha moto ili vipate joto. Lakini miaka ya nyuma kidogo, wale ambao safari ya imani tumeanza nyuma kidogo, miaka ya 60 huko, miaka ya 70 60 huko, Waadventista wa Sabato wa miaka hiyo wengine walikuwa na vyakula ambavyo leo tunavyo. Kwa mfano leo kuna chakula kinachoitwa wali. Miaka ya 60 huko na kadhalika, yani mipunga ilikuwa ni hakuna. Watu walikuwa wanalima mihogo tu, mihogo na mahindi, tena mahindi kidogo. Ndio maana Wasukuma wakayaita mandege. Mandege maana yake yani ni mbegu zilizoletwa na wazungu kwa kutumia ndege. Mnasikia? Kwa kutumia nini? Ndege. Ndege zikaja zina mbegu ndani yake. Ndipo wazungu wakaleta nafaka hizo mahindi kwamba mlime sasa nafaka hizi ni nzuri kwa chakula. Walipolima Wasukuma walipolima, zilipoota, zilipotengeneza masuka na kadhalika, kisha mbegu sasa Wasukuma wakasema hata kumaka haya mangweno ndege, mangweno ndege, hey. Kwa hiyo mandege. Kwa hiyo ilikuwa ni kidogo sana, lakini chakula kikuu sana ilikuwa ni mihogo na mtama, ndio kilikuwa chakula hicho. Sasa Waadventista wa miaka hiyo chakula chao ilikuwa ni mtama ambao ni ugali. Mihogo ni ugali na mbute. Sasa Ijumaa nasonga ugali. Hapo ndio ujue kwamba kuna watu ambao wanasikia sauti ya nani? Anasonga ugali na mboga yake hapo, wanakula usiku, wanakula kilichoandaliwa Ijumaa jioni kwenye saa 10 saa 11 hapo ugali tayari. Wataula usiku, mwingine unatunzwa kwa ajili ya kuliwa lini? Kesho. Habari gani kiporo cha ugali? Lakini Sabato mchana wanatoka kanisani wanakuja nyumbani, mama anatenga, analeta chakula chake, oh, familia karibuni mezani, tunya wa shikolo cha ugali. Lakini kwa vile wanaisikiliza sauti ya nani? Yaani wanakula kwa amani kabisa.
Yaani wanashindilia kabisa ugali kwa amani, kwa furaha, wanajua kabisa hiki ni cha leo, ni siku ya kustarehe tu na kula tu na kumwabudu Mungu basi. Safari ya imani iliendelea vizuri tu. Wamekwenda hivyo mpaka mipunga hii imekuja kutokea, ndipo chakula cha wali kikajitokeza. Lakini walipokuwa na choka chakula cha kiporo hivyo vya ugali, wakawa wanatengeneza makande. Wakaona sasa kwamba angalau kande, kesho yake ukilitunza, kesho yake unalipokea tu likiwa safi. Tena akina mama sasa wakawa wanajua hata namna ya kuhifadhi joto. Yaani kande unakuja kulipokea bado lina joto tu vizuri. Sasa wakaona kwamba kumbe makande ndio chakula kizuri kwa ajili ya Sabato. Wasabato wa siku hiyo wakaitwa Wasabato wa makande, kwa sababu jamii yote ilijua kabisa kwamba Msabato, nenda kwa Msabato siku ya Jumamosi utakutana na nini? Wakabatizwa wakaitwa Wasabato wa makande. Na ukikuta jamii au familia inakula makande, anasema leo mna shaba Sabato. Kwa hiyo ndivyo walivyoishi watu wa Mungu kipindi hicho. Wakamtukuza Mungu katika siku ya saba. Hawakufanya kazi ya namna yoyote, kazi ya mapishi hawakuifanya kabisa, hawakutana nayo. Habari gani leo katika familia yetu, familia zetu? Tunalipokeaje hili? Unajiandaandaje katika familia yako kuipokea Sabato ya Bwana? Mungu anasema siku hiyo usifanye kazi yoyote. Siku ya Ijumaa fanya maandalio. Mama, fanya maandalio, kamilisha maandalio yako. Siku ya leo sio ya kwenda sokoni. Siku ya leo sio ya kufukuzia kwa kitu fulani ambapo ulisahau kwa ajili ya milo ya leo. Siku ya leo ndio maana sasa wakafika mahala watu wanasema wajira kwa Sabato okudula. Umekuwa msabato, utaweza. Uwe mla vipolo utaweza. Lakini kumbe tunatakiwa tuwe barua. Hebu fikisha somo hili masikioni mwa watu kwamba Mungu anasema atavitunza na kuvihifadhi na kuvirutubisha, yani vile virutubisho ambavyo vinatakiwa vikutane navyo kwenye milo. Siku ya Sabato ni mara mbili. Haleluya. Hey. Yaani Mungu, yani ule mkate ulioshuka kutoka mbinguni yani unatafsiriwa, ulikuwa unamwakilisha mwana wa nani? Mwana wa Mungu aliye mkate wa uzima. Haleluya. Kwa hiyo unapoingia katika imani ya kumcha Mungu na kumtukuza na kuhifadhi maagizo yake, siku ya saba ukakutana na vyakula ambavyo umeviandaa jana kulingana na agizo lake, virutubisho ambavyo unakutana navyo katika milo vitakuwa ni tamu. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Kwa sababu wakati unaomba, Baba, chakula hiki ni kwa ajili ya kesho, naomba ukihifadhi, ukitunze, ukibariki, ili kiwe kijenge afya tele kwa siku ya kesho. Naomba kwa jina lako Yesu, amen. Mungu anasema mara mbili, pokea. Wangapi wanahitaji waanze kula vyenye virutubisho damu? Hebu nione mikono yao. Haleluya. Fanya matengenezo. Sisi ni wana matengenezo. Nabii wa Mungu kwa kuliangalia hili, hebu sikia maneno haya. Nabii wa Mungu Ellen G. White alipokuwa akifundisha somo hili la matengenezo ya Sabato, Alisema maneno yafuatayo katika Shuhuda kwa Kanisa. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Ushuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, ule ukurasa wa 40, chapter ya 44. Nabii wa Mungu anasema maneno haya: baraka kubwa zitapatikana katika utunzaji wa Sabato. Haleluya! Na Mungu anatamani kwamba siku ya Sabato iwe kwetu siku ya furaha. Haleluya! Kulikuwa na furaha katika kuanzishwa kwa Sabato. Mungu alitazama kwa kuridhika kazi ya mikono yake. Vitu vyote alivyoviumba alivitangaza kwa kusema vyote ni vyema sana. Ile wiki ya uumbaji. Katika Mwanzo ile sura ya kwanza fungu la 31 nasema alipomaliza kuviumba vyote akasema ni vyema sana. Mbingu na nchi vilijaa furaha. Ukisoma ile Ayubu sura ya 38 fungu la 7 inasema nyota za asubuhi ziliimba pamoja na wana wote wa Mungu walipiga kelele kwa furaha. Yaani dunia imekamilika na vyote vilivyomo, viumbe wote walishangilia kwa furaha. Na Mungu akasema, akaridhika kabisa kwamba vyote nilivyovifanya ni vyema sana. Ingawa dhambi iliingia ulimwenguni kuharibu kazi yake kamilifu, Mungu bado anatunza Sabato kama ushuhuda kwamba mmoja mwenye nguvu zote asiye na kikomo katika wema na rehema aliumba vitu vyote. Baba yetu wa mbinguni anatamani kupitia utunzaji wa Sabato kuhifadhi maarifa yake mwenyewe miongoni mwa wanadamu. Haleluya! Anasema anatamani kwamba Sabato ielekeze akili zetu kwake kama Mungu wa kweli na aliye hai, na kwamba kupitia kumjua yeye tupate uzima na amani. Bwana alipowakomboa watu wake Israeli kutoka Misri na kuwakabidhi sheria yake, aliwafundisha kwamba kwa kuitunza Sabato walipaswa kutofautishwa na waabudu sanamu. Kumbe Sabato, wana wa Israeli walipokabidhiwa sheria yake, sheria ya Mungu, na katika sheria ya Mungu kulikuwa na amri ya Sabato, amri ya nne. Amri ya nne, kusudi la Mungu ilikuwa ni kuwatofautisha wana wa Israeli ambao wanamwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anawatofautisha na wanaoabudu miungu. Kwa kumbe na sisi leo tunapomheshimu Mungu katika sheria yake, tukitunza maagizo yake, anatutofautisha na waabudu nini? Waabudu nini? Kanisa mmetekewa. Anatutofautisha na waabudu nini? Miungu. Hii ndiyo iliyo tofautisha kati ya wale wanaotambua ukuu wa Mungu na wale wanaokataa kumkubali kama muumba na mfalme wao. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, wataiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe siku ya saba na akapumzika. Kwa kumbe Sabato ni ishara. Unapoendesha chombo cha moto au unaposafiri kwa mguu, Sio barabara kuu. Watengeneza barabara ni watu wanaozingatia sana, wanaojitambua. Yaani kila wanaolifanya ambalo litakuwa ni somo fulani kwa mpita njia, anaweka ishara hapo, anaweka alama. Kama si wao unaona kwamba kama ameweka ile nundu ile magari yamefika hapa apunguze mwendo, mnahitaji ile nundu ile mnahitaji bamzi. Tumekuwa wazungu, imekuwa wanaita bamzi. Sasa una mwendo kasi, ukifika hapa lazima ushike brake ili upite hapo kwa tahadhari. Haya, kama kuna kona mbele, si unaona kuna bango linaonyesha kwamba hii barabara ulionayo mbele kidogo kuna nini? Haya, ukifika njia kuu around nini wanaita wazungu round about, itaonyesha kwamba hii ni Shinyanga, hii mara fulani, hii kadhalika. Sasa usipokuwa makini sasa kuangalia zile ishara, utasafiri kwa makini sana, lakini kumbe utakuwa umefanya nini? Umepotea. Kwa hiyo Sabato, Mungu anasema ni ishara, ishara inayotutambulisha kwamba hawa ni watu wa nani? Kwa nini usiwe ishara kuanzia leo? Sisi ni ishara. Kama Sabato ilivyokuwa ishara iliyowatofautisha Israeli walipotoka Misri kuingia Kanaani ya duniani, vivyo hivyo ni ishara inayotutofautisha sasa watu wa Mungu wanapojiandaa kutoka duniani kuingia katika pumziko la mbinguni. Haleluya! Ni ishara inayotutofautisha. Sasa kama leo sisi, mimi na wewe, tusipokuwa ishara, ina maana hakuna tofauti itakayoonekana kati yako wewe unayejidai ni mcha Mungu na watu wa mataifa ambao hawamchi Mungu. Hapatakuwa na tofauti yoyote, kwa sababu humtukuzi Mungu katika sheria yake. Sabato, neno la mwisho ambalo napenda kulisoma. Sabato ni kifungo cha dhahabu kinachowaunganisha Mungu na watu wake. Haleluya. Sabato ni kifungo cha nini? Kifungo cha nini? Cha dhahabu. Tulijifunza muda mfupi uliopita kwamba dhahabu ni nini? Dhahabu ni nini? Mwalimu, dhahabu ni nini? Tulijifunza kwa muktadha wa imani. Dhahabu unaposoma ndani ya Biblia dhahabu, yani kaona nini dhahabu ni? Tulijifunza nini kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 2 fungu la 19 na 20 hapo. Mungu anasema njoni kwangu mnunue dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Tukasema dhahabu ni nini? Samuel, dhahabu ni nini?
Imani au neno la Mungu.
Haleluya. Dhahabu ni imani. Hii imani ulio nayo ni dhahabu, inafananishwa na dhahabu. Sasa Mungu anasema Sabato ni kifungo cha dhahabu kinachowaunganisha watu wake na yeye. Kumbe Sabato ni imani inayotuunganisha sisi na nani? Na Mungu wetu. Ndio maana unapoitwa msabato unatakiwa ujivunie sana, utembee unaganyara kabisa. Unapoitwa, oh, huyu ni msabato, tembea hata kama nundu haipo iwepo.
Jisifu kabisa kwamba huyu ni Msabato. Tena ukisema huyu ni hawa ni Wasabato, hata kama ilikuwa ni kejeli fulani, yeye anasema si hao ni Wasabato, sema haleluya. Yaani ni dhahabu kinachokuunganisha na Mungu, yaani ni dhahabu, yaani ni mkanda, ni mnyororo unaokuunganisha na Mungu. Nasema lakini amri ya Sabato imevunjwa, siku takatifu ya Mungu imenajisiwa, Sabato imeondolewa mahali pake na mtu wa kuasi, na siku ya kawaida ya kufanya kazi imeinuliwa badala yake. Hapo ndipo masomo hata ya unabii tunaojifunza kati ya vita iliyopo kati ya uasi na wema. Vita kuu ambayo inakwenda kupiganwa ni kati ya Sabato na siku iliyoibuliwa, iliyoinuliwa na yule mtu wa kuasi, siku ya kwanza ya juma. Wewe una bahati iliyoje! Kwa hiyo unapoitwa Msabato, unapoitunza Sabato, unapofanya maandalio kuipokea Sabato, ili Sabato inapofika usifanye kazi ya namna yoyote, ukimtukuza Mungu kwa kutokufanya njia zako mwenyewe, tayari hapo unagongwa muhuri. Unagongwa muhuri na malaika wa Mungu ambaye mzee wa kanisa asubuhi ametuambia ya kwamba siku inakuja tutakabili kumbukumbu ya maisha yetu, kwamba utasimama, utahukumiwa kwa kile ulichokifanya duniani. Tutasimama siku moja kwa mzee wa siku. Matendo yetu yanaandikwa kwa uaminifu mno na malaika wanaotembea pamoja nasi. Kwa Sabato unapoipokea inakuwa muhuri, kwa sababu ni muhuri wa Mungu. Watunza Sabato wote wanagongwa muhuri. Haleluya! Hutagongwa muhuri kama unainajisi Sabato, kama unaichafua Sabato, hutagongwa muhuri. Soma ile Ufunuo sura ya 7, anasema nikaona malaika mwenye kutia muhuri, nikaona wa kabila ya Yuda 140,000 wamegongwa muhuri, nikaona kabila la Benyamini kuna mahesabu hapa yanapigwa, wanagongwa muhuri. Si makabila yale 12 tu, ni wote ambao tumeipokea imani kupitia wana wa Israeli, tunahesabiwa kama Waisraeli wa kiroho. Hivyo tunaingia katika kupitia nyumba za wana wa Israeli kitabia. Kwa hiyo Sabato ni muhuri. Nabii wa Mungu anaendelea anasema Sabato ya kweli inapaswa kuinuliwa hadi nafasi yake sahihi kama siku ya kupumzika ya Mungu. Katika sura ya 58 ya Isaya imeainishwa kazi ambayo watu wa Mungu wanapaswa kuifanya. Wanapaswa kuitukuza sheria, kuifanya iheshimike, kujenga mahali pake palipoharibika na kuinua misingi ya vizazi vingi. Kwa wale wanaofanya kazi hii, Mungu anasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, watainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka. Haleluya! Leo hebu itwa mtengenezaji wa mahali palipobomoka katika wiko wa Sabato. Kama ulikuwa unaivunja Sabato, hebu sasa kuanzia leo uwe mtengenezaji wa njia za kukalia, mtengenezaji wa mahali palipobomoka, ili ufanye upatano na Mungu wako wa mbinguni. Kuanzia leo na kuendelea, inapofika Ijumaa, fanya kila kitu, fanya maandalio. Wanaume na wanawake wote mnaolisikia neno hili, Ijumaa iwe siku ya maandalio. Andaa kila kitu kinachostahili maisha ya kesho, ili kesho inapofika Mungu asikulaumu, Mungu asinilaumu. Anasema wale wanaofanya matengenezo wataitwa watengenezaji wa njia za kukalia na mahali palipobomoka. Inawezekana katika familia yako, katika nafasi hii pana mabomoko. Nenda kafanye matengenezo, nenda kazibe ufa katika Sabato ya Bwana, ili Mungu atutie muhuri, ili Mungu aliangalie kanisa lake kwamba hili ndio kanisa takatifu, kanisa tukufu duniani, watu wanaoningojea, ambao wataupindua juu chini ulimwengu kwa matendo yao, kwa kuitii sheria ya Mungu. Lakini tofauti na hapo, tutaongolewa na ulimwengu. Tutaongolewa na ulimwengu. Tutakuwa watekelezaji wa matendo ya dunia, mafisadi, waovu. Mungu anapoangalia na wewe na mimi tutakuwa huko. Siku ya kukabili kumbukumbu ya maisha yetu, Mungu atasema, oh, nilikufanya kuwa balozi wangu duniani, lakini hukutekeleza kila ambacho nilikusudia. Nenda katika giza la milele. Ndipo sauti zitasikika, oh Yesu, nilitoa pepo kwa jina lako, nilihubiri Injili kwa jina lako, nilifanya huku, nilienda huku na huku kwa jina lako. Leo unaniambia niende katika vilindi vya giza. Yesu anasema, nilikuambia shika sheria yangu, ulikuwa mtukutu, hukuzitii sheria zangu. Ondoka, sikujui. Ndipo kitakuwa kilio na kusaga meno. Je, kati yetu awepo mtu wa namna hiyo, wa kusikia sauti ya kusema ondoka kwangu sikujui, wakati tunajinadi kwamba sisi ni watu wa Mungu, sisi ni wa Sabato na kadhalika. Kumbe jina Sabato wala hatukulitendea haki, halijatugonga muhuri. Kwa hiyo mchana wa leo, hebu Sabato ya Bwana iliyo muhuri wake igongwe ndani ya nyuso zetu. Haleluya! Kuna Sabato bandia pia inagonga watu wa namna hiyo huko, lakini sisi watu wa Mungu tugongwe sheria ya Mungu katika ufahamu wetu, ili Mungu wa mbinguni ajitukuze na kuonekana kwamba ana watu wake duniani. Basi mchana wa leo, watu wa Mungu, kwa machache haya ambayo tumeyasikia, hebu kama jina tunalolinadi ambalo leo tunalinadi kwa watu kwamba sisi ni wana matengenezo, tujianzie sisi wenyewe. Haleluya. Tujianzie sisi wenyewe kujitengeneza, ili baadaye tuwatengeneze wengine watakapotuona kwamba kweli hawa ni wana matengenezo. Wakitupima katika Sabato ya Bwana vema, wakitupima katika sheria zote za Mungu vema, hawatakuwa na pa kutushtaki. Tutafanana na Yoshua. Shetani alisimama akamshtaki mbele za Mungu, anasema huyu ni mtu wangu. Yesu anasema hapana, hiki ni kizinga ambacho kimetolewa katika nini? Katika nini? Katika moto. Huyu ni mtu wangu. Shetani ni mshtaki wetu, lakini hebu asitushuhudie. Yesu awe mtetezi wetu, atufanye kuwa watu wake sasa na hata milele, kwa jina la Yesu. Amen. Mbarikiwe.